Ni mwendelezaji wa utekelezaji wa bidhaa zilizokwisha muda wa matumizi na nyingine zisizofaa kwa matumizi ya binadamu ambazo zimeteketezwa kwenye jaa la serikali la Kibele, ambapo hivi karibuni Mamlaka ya Chakula na Dawa Zanzibar ZFDA iliteketeza tani 4 zenye bidhaa 800 zilizoteketezwa ambazo zimeharibika na maji ya bahari wakati zikiwasili nchini. Leo hii ni mwendelezo wa tani 6 za bidhaa chakula tofauti tofauti ambazo ziligunduliwa wakati wa ukaguzi kwenye magodown na maduka. Kama hapa afisa kutokea Mamlaka ya Chakula ZFDA anavyoanza kuzungumza. Hizi ni ripoti za OTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Tupo hapa katika jaa kuu la serikali Kibele kwa ajili ya uteketezaji wa bidhaa za chakula ambazo hazifai kwa matumizi ya binadamu. Jumla ya tani 6 za bidhaa ya chakula zikiwemo pipi tani 5 pamoja na bidhaa mchanganyiko tani 1. Bidhaa hizi zimekamatwa ama zimezuiwa katika maeneo mbalimbali wakati wa ukaguzi, na wakala wa chakula na dawa inafanya operation maalum ya kukagua magodown ama maghala yote ambayo yanahifadhi bidhaa ya chakula. Wakala wa chakula na dawa inaendelea na operation ya kukagua maghala pamoja na maeneo yote ambayo yanahifadhi bidhaa ya chakula ili kuhakikisha kwamba hakuna bidhaa yote ambayo haifai kwa matumizi ya binadamu na kuhakikisha wananchi wanatumia bidhaa ambazo ni salama na bora kwa matumizi ya binadamu. Wito wetu kwa wafanyabiashara kwamba wajitahidi kuhifadhi bidhaa zao katika mazingira mazuri, na ikitokezea bidhaa imemaliza muda matumizi, wanatakiwa watoe taarifa wakala wa chakula kwa ajili ya kushirikiana nao kwa ajili ya kufanya uteketezaji. Pia wito wetu kwa wale ambao wanasafirisha, wananunua bidhaa kutoka nje ya nchi kuleta hapa, wanatakiwa wanunue kwa mujibu wa matumizi yao, lakini pia wahakikishe wanasafirisha katika vyombo au katika makontena ambayo yako vizuri, hayajatoboka wala hayana hitilafu yoyote. Bidhaa hizi tumekamata katika maeneo mbalimbali ikiwemo pipi ambayo inamilikiwa na kampuni ya Dorado Logistic Limited pamoja na bidhaa nyingine mchanganyiko tumezikamata katika magodauni mbalimbali wakati tunafanya ukaguzi wa maghala.